Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo. Naomba msamaha kwa sababu nimeileta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu bado sijafika kwa studio, na hiyo haimaanishi hatuendelei kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Katika uchanganuzi wa kanda hii, Rais William Ruto ameonekana kunyimwa kibali. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kibali hiki ni kipi na ni kwa nini haya yote yakatimia. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe ili wakati tunaweka kanda utakuwa unapokezwa notification kwamba tumeweka kanda katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Kwa hivyo kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please usisahau kutupea a like. Karibu tuendelee zaidi. Kiongozi wa chama cha ODM jana siku ya Ijumaa alikuwa anatarajiwa kutoa tangazo la kuingia kwa serikali. Kwa sababu gani? Rais wa sasa William Ruto alijaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba Raila Odinga amechaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU. Kama serikali ikajitolea kumkambeinia kufanya kampeni katika mataifa mbalimbali, na hilo ni thibitisho kwamba serikali ilikuwa na nia ya kuhakikisha kwamba Raila amechaguliwa katika kiti kile, kwa sababu Raila mwenyewe aliweza kuconfirm ama kuthibitisha kwamba aliweza kutembelea zaidi ya mataifa 40 chini ya support ya William Ruto. Na sasa wengi walikuwa wanatarajia kwamba, wakiwemo hata viongozi wale ambao wako serikalini, kwamba Raila angerudisha mkono kwa Mheshimiwa William Ruto. Lakini vile ilikuwa inatarajiwa, tuliona ya kwamba Raila Odinga aliweza kukaribishwa kutoka taifa lile la Dubai na Mheshimiwa Ruto kwa ikulu ya Mombasa. Tukaona sasa mambo yako sawa. Sasa vile Raila Odinga naye alisema ya kwamba siku ya Ijumaa jana mwishoni wa mwezi wa pili angeingia kwa serikali, lakini hilo lilikuwa limefika mwisho kwa sababu hata rais yeye mwenyewe, hata serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inatarajia kwamba tutapata kibali cha kupata wabunge wafuasi wa chama cha ODM katika serikali, lakini kibali hicho kiliweza kunyimwa mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongoza, kwa sababu Raila Odinga alisusia kutangaza kuingia kwa serikali, kwa sababu Raila alitoa ahadi kwamba ataendelea kuconsult na hawezi kufuata timu ambayo sio nzuri. Lazima apate ushauri wa kina kuhakikisha kwamba uamuzi ambao wanaenda kutoa ni uamuzi ambao utajenga taifa letu la Kenya. Tusikize vile aliweza kusema Raila Odinga.
Sema sisi si watu wa kufuata watu ovyo ovyo, tunafuata watu wana sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini, pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha, pesa ya barabara inatoka Nairobi rudi wapi? Nataka kuona mambo ya ufisadi, mambo ya ufisadi, angalia, hakuna nyokonyoko.
Now, I want to put this into perspective ili tukaweze kuendelea. Swali ambalo tunajiuliza sasa, kwa nini serikali ya Kenya Kwanza iko katika njia panda kufuatia uamuzi wa Raila Odinga? Number one, Raila Odinga can't be trusted politically. Yaani Raila hawezi kuaminika kisiasa kwa sababu yeye ni kama chameleon, anabadilika kila wakati. Vile wengi walikuwa wanadhania kibali kitakabidhiwa serikali ya Rais William Ruto ili chama cha ODM kiingie kwa serikali, lakini sasa akakimya, hakutoa tangazo hilo. Raila Odinga kumwelewa ni ngumu, na hii ni ishara tosha kwamba Ikifika 2027 Raila Odinga atakuwa kwa debe kuwania kiti cha urais. Tupende tusipende, huenda Raila Odinga awanie kiti cha urais. Ikiwa hatakuwa katika debe, huenda Raila Odinga aunge mkono mtu mwingine tofauti kando na rais, kwa sababu kama ni rais angetangaza, kwa sababu kuna joto la kisiasa ambalo linaendelea katika chama cha ODM sasa hivi. Na mmeona hata Wakenya wengi wamekuwa wakisema tutasubiri tuone ni kipi ama ni uamuzi upi ambao utatolewa na kiongozi wa chama cha ODM. Lakini kulingana na wewe mtazamaji, je, unaona kuna ushirikiano wa Raila na Ruto before 2027? Ama vile nimeona kuna giza mbele kidogo, kwa sababu sioni wakiendelea kufanya kazi pamoja, kwa sababu Raila Odinga hakushinda kiti kile ambacho alikuwa anatafuta AU. Angeshinda tungesema huenda angemuunga mkono William Ruto, lakini sasa vile alifeli, huenda arudi fully kwa siasa za Kenya, na siasa hizo ameanzisha tayari, kwa sababu amesema ya kwamba atakuwa anatembea katika maeneo mbalimbali humu nchini kukusanya maoni ya Wakenya, kumaanisha ameanzisha siasa na kujenga chama cha ODM na kujijenga yeye mwenyewe kama mtu binafsi, kama mwanasiasa, kama mwana ODM, kama mwanachama ambaye atakuwa kwa debe 2027. Kufikia hapo sina lingine ila tu kutamatisha uchanganuzi huu. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza baadaye, na ninaomba msamaha kwa sababu nimeileta kwa njia ya audio, lakini natoa ahadi kwamba katika uchanganuzi mwingine ambao naenda kufanya nitauleta kwa njia ya picha, kwa sababu nitakuwa nimefika kwa studio. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya siasa. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Bye bye. Bye bye.